Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze yote ambayo nimekuwa nikikuletea exclusive tofauti tofauti na watu mbalimbali. Hii ni slogan ya Rich Media. Kila siku tumekuwa tukikupa matukio mazito kweli kweli, hiyo usiku na mchana, hakikisha unakaa na Rich Media. Mimi naitwa Presenter Rich, mbele yenu niko na Mgangaluhana ama Dr. Luhana. Nimesema kwamba nimtafute aweze kuniambia kinaga ubaga. Tunafahamu kabisa ya kwamba kuna msanii ambaye anaitwa Macvoice ana trend sana siku mitatu hizi. Huyo msanii bwana ameingia katika sintofahamu na aliyekuwa bosi wake wa zamani Rayvanny Vivian Boy Chui kutokea pale Mbeya. Sasa nikasema kwamba nimtafute aweze kutuambia kinaga ubaga. Tunafahamu kabisa ya kwamba Mgangaluhana nimekuwa nikifanya naye interview nyingi nyingi kweli kweli, na shuhuda zimekuja nyingi, nimekuwa nikikuletea matukio mengi kweli kweli. Sasa Mgangaluhana bana ametoa wasanii wengi kweli kweli. Sasa hili la Macvoice limekaaje? Nikasema nimtafute niweze kuzungumza naye. Kwanza Mgangaluhana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali shehe?
Bwana fresh kabisa.
Mambo anasemaje?
Za siku nyingi.
Da bana, Mungu ni mwema kwa sababu unajua shehe, mpaka kuwa hai mpaka muda huu ni neema. Muda huu kuna watu wako mahakamani, kuna watu wako mochwari, kuna watu wako polisi, kuna watu wanapigana, kuna watu wako ICU.
Tunapigana.
Yaani mpaka kuwa hai muda huu, kwanza mshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Yaani hata awe mganga awe mchawi, ukiona mganga anakuambia kwamba mimi bana ninafanya kazi yangu, usimtangulize Mwenyezi Mungu, ni mjinga na akili. Kama mchawi mwenyewe anamwomba Mungu kabla ya kufanya mambo yake, wewe ni nani?
Sasa Dr. Luhana, nimekutafuta tuweze kuzungumza. Umekuwa ukisaidia wasanii mbalimbali, wasanii wengi kabisa wametoa shuhuda na tumezishuhudia wakiwa wanafanikiwa. Sasa tunafahamu kabisa ya kwamba kuna sakata la kijana wako Macvoice limemtokea. Hili limekaaje? Limeonekana limekuwa zito kabisa kwa upande wake na amefunguka kupitia moja ya chombo cha habari hapa Tanzania.
Changamoto ni moja, ambapo sio kwake tu, hata kwa watu wengi. Wakati mtu anapata mafanikio, waga hajui watu ambao wamepambana mpaka kupata mafanikio. Hiyo ni changamoto sio kwake tu, tusimlaumu sana, kwa sababu mimi sijaanza kumsaidia yeye tu.
Kweli nimeshuhudia watu wengi.
Nimesaidia watu wengi. Mtu wakati ana mafanikio hakukumbuki. Yaani mafanikio kizima anaanza kutafuta. Wakati yule jamaa analetwa, aliletwa hapa na jamaa mmoja. Tena yule jamaa aliletwa na mdada, kuna mdada alikuwa anajiita Mahaba, nikamtoa. Yule mdada ndo alikuwa wana mahusiano na huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa na mahusiano na marafiki zake na huyo Maki nani? Macvoice. Ndo alimleta hapa kwangu. Tena kipindi hicho mimi ndo nafungua ofisi ya kwanza Chanika.
Chanika.
Ofisi ya kwanza Chanika. Ndo nimefungua ofisi ya kwanza Chanika, ndo alikuja.
Macvoice.
Ehe, bana mimi naimba, nikamwambia sawa. Nikamwangalia alikuwa na kiumbe kibaya katika mwili wake. Kwa sababu kuimba hajaanza kuimba leo. Huyo jamaa ameanza kuimba muda mrefu. Sema sasa Unajua ukiwa hauna, sio maarufu, hamna naye kujua.
Ni kweli. Kipindi kile kina Temba ameimba lakini kaja kuvuma kwa leo.
Ameimba muda mrefu. Tumefanya mambo, tumefanya mambo, tumefanya mambo, akaniambia bana kuna sehemu kuna show. Naenda, nikamwambia njoo uoge. Kaja nikamwogesha, nikamchanja, nikamwambia nenda.
Dr. Luhana.
Alivyoenda sasa kuna kukutana nani? Rayvanny akamuona. Kanipigia simu bana shehe. Bana kuna msanii unamjua Rayvanny? Nikamwambia mimi namjua. Wote mimi si kijana. Na hao wote si vijana, tunashinda nao kila siku tunawaona. Kwa bana mimi nataka kunisaini kwenye nini? Kwenye lebo yake. Nikamwambia yeye ndio fursa, kwa sababu tunapambana kila siku kutengeneza madawa ili upate nini? Upate sehemu kubwa management. Ili upate jina kubwa. Hiyo ndio fursa yenyewe imetokea. Nenda. Sawa sawa. Bwana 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 bwana. Akapiga ngoma moja tu. Akanipigia simu. Akaniambia shehe, kuna ngoma nimeipiga. Nikamwambia nitumie nisikilize. Kaisikiliza ile nyimbo, nikamwambia nyimbo ni nzuri lakini sasa sawa upo kwa management kubwa watakutoa kwa sababu wale wana jina.
Next level music.
Ehe, wana jina watakutoa utafika mbali kwa sababu unajua kumtoa msanii sio kazi ndogo. Lakini njoo uoge. Akanipigia simu hata siku akaniambia mimi kuja huko itakuwa ni ngumu, sio alikuwa na show wapi? Nikamwambia basi hamna shida, nitumie hela ninunue nazi. Akanitumia nikanunua vifaa nikapiga kazi. Nikamwambia basi hiyo nyimbo niachie lini siku fulani, nikaipiga kazi ile, nikaangalia siku ile, nikamwambia siku ile nzuri. Wakapiga kazi. Ile nyimbo yao ile nenda ile.
It's
Ile nyimbo ilienda. Yaani kama ilivyo nenda na nyimbo ilienda kweli mjini.
Tukapambana, akatoa nyimbo zingine, kuna nyimbo akatoa Tamu na Rayvany, akatoa nyimbo nyingi, akawa ni mtu mkubwa. Nikamwambia sasa hivi sasa ulipofikia hatufanyi zile dawa ndogo ndogo, tufanye dawa kubwa
ili mvuto mkubwa zaidi.
Ehe, kwa sababu unajua unavyoanza unaanza taratibu, kwa sababu nikwambia kwamba una uwezo wa kununua ng'ombe 10, hauna uwezo. Uwezo hauni? Uwezo hauna. Kwa sababu hawa wasanii wakubwa sisi mimi nawajua. Na baadhi yao nimeshafanya nao kazi. Ninajua siri zao. Wanatumia nini? Si unanielewa vizuri? Sawa sawa, nikampa masharti bana, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kweli akaenda mbele. Sasa mimi nikasafiri. Mwaka jana hiyo nikasafiri mimi nikaenda Marekani. Kuna mgonjwa alikuwa yupo kule akanipigia simu akaniambia bana njoo. Nikamwambia mimi sina passport sina, akaniambia mimi nakutumia. Akanitumia. Nikaenda kufanya kazi. So wakati mimi nafanya kazi kule nilikuwa nawasiliana naye. Vipi? Masharti kila mwisho wa mwezi unafanya? Akaniambia shehe mimi nafanya, kumbe alikuwa afanye shehe.
Kafare.
Shehe watu wakishapata hela wanadharau. Wakati ndakuwa unapokuwa na hela. Shehe kupata hela sio kazi. Kazi ni kuilinda hela yako.
Ndio.
Shehe kuna watu wameshika hela lakini sasa hivi hawana hela shehe. Kupata hela sio kazi. Kazi ni kuilinda ile hela. Nasikia vizuri shehe wangu? Ah basi. Sasa hivi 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 nimerudi. Akanipiga tuonane sana. Muda nikawa niko busy. Shehe tuonane, kumbe ndo mambo yake sasa, mambo yashakuwa, mambo yashakuwa magumu. Ugomvi kila siku na bosi wake nini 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 nini, kupishana pishana kauli. Ah, siku akanipigia simu akaniambia shehe bana, naona kuna mambo hayako sawa. Nikamwambia umekosea wapi? Kabila nifungukie bana kuniambia nifanye hivi na hivi, sikufanya. Nikamwambia nataka nikupe kitu ambacho ukijui. Huyo huyo bosi wako, huyo bosi wako kila mwisho wa mwezi tarehe 22 lazima kafanye 1 2 3 sehemu fulani. Mbeya Chunya.
Acha bana.
Mbeya Chunya.
Toa siri za watu.
Sasa nakwambia Chunya kuna mzee mmoja ni lazima afike kila tarehe 23. Twende kwa hao wengine waliobakia watatu hawa. Kuna mmoja kila mwisho wa mwezi ni lazima aende Nigeria. Kila mwisho wa mwezi lazima aende Nigeria. Au aidha yeye yule mzee wa kule aje huku au yeye aende. Na kuna mmoja kila mwisho wa mwezi lazima afanye mambo ambayo hayaeleweki. Na kuna mmoja kila mwisho wa mwezi ni lazima watoto wa madrasa wasome dua, si nini apike, si nini nini nini, agagawe misafu kila mwisho wa mwezi.
Kumbe ipo hiyo.
Ah, sasa hiyo acheni tu. Acheni tu.
Sasa kwa upande wa Macvoice tumeona kile ambacho amekizungumza, amesema kwamba sasa hivi amekuwa na hali ngumu sana kimaisha, na tunafahamu kabisa ya kwamba bosi wake Rayvany ametambulisha mtu kwa siku ya jana. Hii imekaaje? Labda pengine utamsafisha nyota yake ikiwa ni rafiki yako wa karibu ambaye mara ya kwanza kabisa uliweza kumuita kilingeni kipindi hicho upo Chanika.
Shehe, nikwambie kitu moja shehe wangu. Kama Mungu aliandika kwamba wewe utapambana utafika sehemu fulani, shehe, hata kama ukirudi chini utafika tu.
Ndio.
Lazima tutafanikiwa tu. Yaani kama iliandikwa kwamba utafanikiwa, hata kama utapitia changamoto nyingi, sisi kuna watu wanapitia changamoto. Shehe, na jamaa mmoja ni mkubwa serikalini, ameajiliwa toka 1900 toka 98. Leo ukimkuta hata shilingi 100,000 hana, lakini yupo sehemu kubwa serikalini, yuko sehemu kubwa mpaka tunazungumza leo.
Mpaka leo.
Nimekutana naye sasa hizi, huu mwezi ni wa pili. Sasa hivi anasema sasa nianza kuiona dunia iko vipi. Lakini toka 98 yuko serikalini, anakula mshahara mzuri, hela zikiingia hela zionekani. Sio zikiingia hela nenda umeenda melewa, ameita wanawake, zimeisha. Hivyo hivyo mpaka imefika sema akaniambia, "Doctor, mimi nimeshawahi kunywa Flagyl, Cipro, Azuma, si dawa gani zingine." Alivyokunywa zile dawa akachukua na bia akanywa, akachukua na konyagi akanywa, ili amke asubuhi amefariki. Cha kushangaza kaamka asubuhi yuko vizuri tu. Nikamwambia shehe, Mungu kama aliandika wewe utakuja kuwa mtu mkubwa shehe. Hiyo akishaweka ahadi Mungu ameweka. Shehe, kuna watu wamechaguliwa toka tumboni mwa mama zao kwamba watakuja kumiliki, kuwa wamiliki wa vitu fulani. Shehe, wanapita tu kwenye changamoto, changamoto, changamoto zitakuja. Mtu mwingine mpaka anatamani kujiua. Vikwazo kila siku, lakini utafika tu. Utakutana na mtu ambaye ni sahihi katika maisha yako, atakufanya utafika ile sehemu husika. Yaani lazima ukutane na mtu ambaye ni sahihi katika maisha yako. Japo na changamoto, umepitia changamoto kubwa, lakini Mungu. Shekhe, unaona miti? Shekhe, kuna mtu anakuambia si waganga si nini.
Mungu angetaka hivi vitu visiwepo, hivi she visingekuwepo. Mungu angeamua mapembe asiwepo, visingekuwepo she. Mungu ana makusudi kuviweka hivi vitu she. Mungu anakuambia oh, Mungu aliviweka lakini hakuweka, mwenyewe mnavitumia vibaya. She, kila kitu ambacho nakiona kuna makusudi ndani yake. Lakini kuna ambao wana viumbe wanapewa taarifa. She, kuna mtu anaota kabisa kwamba kuna watu wanamfanyia husda, wanamfanyia vitu vibaya, kila anapuuzia kwamba ni ndoto tu. Anaota vitu vibaya, vitu vibaya, lakini anakuambia ni ndoto tu. She, hao ndio watu ambao wanapitia matatizo makubwa sana. Ko ni mambo mengi sana. Yule dogo atakuja kuwa mkubwa. Tena mwaka huu dogo atavuma tu.
Tumeshuhudia kipindi kile hali yake ilivyokuwa ngumu, tukamwona Mbeya akiwa anafanya zile show chaka tu chaka, watu wakasema kwamba dogo pengine ndio mwisho wake wa dunia. Imekaje?
She, mwisho wa dunia anayejua ni Mwenyezi Mungu. Sisi ni wanadamu. Alafu wanadamu wako hivi she wangu. Leo iwe si mnene, hata ukifanya datu kapungua atasema tayari yule Atasharibika.
Asharibika.
Wewe ulikuwa mnene, ulikuwa mwembamba, ukinenepa. Hawakosi la kusema wanadamu. She, wewe ulitaka kae ndani awe omba omba. She, hata kama ulikuwa na magari 10, umefilisika umeuza magari yote, ni lazima upambane kutoka sehemu ulipo upande juu. She, utakubali tena ukae ndani ufe? Lazima ujitume hivyo hivyo. Watu wengi sana wamedrop, wamepanda wakadrop, lakini maisha ya wasanii wengi hawajui. Na sio maisha ya wasanii tu, watu wengi. She, watu wengi wanapitia changamoto. She, mtu anafikiri kwamba mimi kufilisika ndio mwisho wa maisha. Hapana, ni ujinga. Sio mwisho wa maisha she.
Acha bana.
She, mimi unaniona hapa mimi kabla ya kukubali hizi kazi she, nilikuwa na she, ndio maana asili kikukamata, asili mizimu ikakukamata vizuri au majini yakikukamata she vizuri. She, wewe utafanya mambo hayawezi kwenda mbele. She, nilipigwa mimi mambo yangu yote yakafilisika she. Nilikuwa na Kigali, nilikuwa na umri mdogo. Kwa sababu tunaona mimi mwenyewe bado mdogo. Bado nafikiri mimi ujana siupendi.
Wanasema mganga mtoto.
Changamoto ni kwamba wazee wakishaamua wazee kufanya mambo yao lazima ufanye.
Haya.
She, nilikuwa na nini, nilikuwa ile viela nilikuwa navyo. Sio sasa hivi mtu anakuambia, unamwambia 300,000, 500,000, anakuambia eti hela ni nyingi. She, mimi nilikuwa na hela kwa sababu nilikuwa na ofisi 6. Kila siku ofisi ya kule inanifungia faida hiyo. 200,000, 200,000, 200,000. Niambie kwa siku nilikuwa napata shilingi ngapi? Alafu bado mdogo.
Ndio.
Bado mdogo. Milioni 1 na akizi. Nikitia mafuta kwenye gari ya 200,000.
Hatari sana.
Utaniambia nini? Utaniambia nini? Wewe si babako mbunge, si babako, utaniambia nini wewe? Kila siku na milioni yangu mfukoni faida. Utaniambia nini? Alafu bado mdogo.
Hatari sana. Sasa Dr. Ruhana, tuweze kuzungumza hili swala kabla tujamaliza. Amefanya exclusive kupitia media moja hapa Tanzania, na watu wengi wanasema kwamba wasanii wana tabia za uongo uongo. Wewe umezungumza ya ndani na ulimuita kabisa, ukampa umaarufu, akawa mkubwa, akauchezea, akashindwa masharti. Yeye amedai kwamba eti Rayvanny alikuwa anamnyanyasa. Anamnyanyasa, ampangie nyumba chumba cha 50,000 hataki, analala kwa official director wake wa zile nyimbo Mzava. Imekaaje hii?
Shehe, nikwambie kitu kimoja shehe wangu. Hata wewe leo hii. Leo hii umchukue mtu kae naye. Baadaye mgombane, mpishane kauli mgombane. Unapenda kusema kwa mazuri? Hata kusema kwa mazuri?
Hapana.
Kwa nini sikusema mazuri yako? Hebu wajibu wenyewe watazamaji wako. Kwa nini sikusema kwa mazuri? Ni ngumu sana mtu ambaye mmepishana kauli kukusema wewe kwa mazuri. Ndio maana usije ukamwangalia mtu kwamba sasa kusema nini kusema nini. Wewe angalia maisha yako wewe. Angalia maisha yako wewe. Kwa sababu hata ukimfanyia mtu wema, mtu wa aina gani? She, unampa mtu pesa, pesa yako hiyo inatumia kwenda kukurogea. Alafu she, hamna kazi ngumu kama kumtoa msanii. Mimi si nilikuwa namiliki wasanii.
Kipindi kile
Mimi nilikuwa namiliki wasanii. Shekhe, msanii unamchukua ni dogo, hajitambui. Kipindi hicho nilikuwa na kikundi cha wasanii wanaigiza. Anaelewa? Unamchukua hana chochote kile, wala si hana jina na nini. She, labda mtu anakaa tufanye anakaa Bunju. Bunju mpaka Kimara. Sababu kipindi hicho nilikuwa na jamaa wangu mmoja alikuwa amekuja, ndio tulikuwa tunafanya naye kazi. Bunju mpaka Kimara Unamtumia baba nauli 5,000, kwenda kurudi 10,000. Amekuja, amekunywa, amekula asubuhi, amekula mchana. Na jioni umempa na hela ya kula. Kwa umeondoka na 20,000. Amekuja tu kushuti, mmeondoka. Mkifanya labda mkishuti labda ndani ya siku 7, yeye amekula laki. Laki imekata. Hapo wewe hujaingiza hata shilingi 100.
Ndio.
Bado unaweza kupost video na isiende, na bado msanii anakuvimbia. Kwa shehe wangu msiwalaumu. Msiwalaumu sana hawa ambao wanakuwa na watu management. Wakati Harmonize analalamika kwa Diamond, wengi tulimuona Diamond ni mbaya.
Ndio.
Lakini Diamond alimchukulia Harmonize kama mdogo wake, kama ndugu yake, kama familia. Alichokuwa anakula Diamond na Harmonize anakula hicho hicho, nguo alikuwa anavaa Diamond na Harmonize anavaa hiyo hiyo. Kwa hiyo ikawa hata asilimia kubwa sana ya maisha yake wote wakawa wanafanya, yaani wanawajua kama vile yule mkubwa na mdogo.
Ndio.
Wakati ametoka Diamond anamwambia mlipe, sisi tulimtetea sana. Hata mimi muone ni watu ambao nilikuwa naona Diamond ni mbaya. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa najua, sikuweza kuliongelea.
Mshale una hilo.
Shaliona hilo muda mrefu. Sisi tuna viumbe. Okay. Twende swala la yeye kwa Ibra. Na yeye alimchukua Ibra kule kwao, akamchukulia kama mdogo wake, kama ndugu yake, kama familia.
Harmonize huyo.
Harmonize
Baadaye kama
yuko lazi akakope ili washuti video. Maisha ya wasanii ana mambo mengi. Usanii ni wale wasanii ambao nyie sema kwa sababu nyie mnawaona kwenye TV tu. Sisi wanakuja hapa muofisini tunaona.
sasa
Akifika mimi kwa sababu ukifika hapa kama una hela najua kwa sababu una hela, kama huna hela mimi najua wewe una hela. Ukiniongopea mimi najua kabisa unaniongopea. Kwa anakuja hapo unaona kabisa ni star, hawezi kutembea kusema atapanda boda boda.
ushaona mwenyewe.
Ehe, na anakuja usiku. Akifika siku anakuambia bana shehe, mimi nataka nije tufanye kazi tu siku mimi na wewe tu. Kwa anakuja unaambia bana, kama watu wakija unaambia bana leo usifanye kazi. Unafanya kazi yake tu. Na unaona kabisa nakwambia kabisa shehe, da kuna show zinakuja afu zinagoma. Madili yanakuja afu yanakaa. Mimi nampenda Dulla Makabila nakwambia kabisa. Mimi bana mimi nakuaga dawa, mimi sipandi kwenye stage. Huyo jamaa ana akili. Shehe, watu wanafungwa.
Ndio.
Na hamna sehemu tunakuumia kama tulikotoka, kama ndugu wanaotufahamu huko. Ndio wanaotuumiza zaidi. Sasa kwenye familia wewe unakuwa na jina, unakuwa na hela afu wengine, uli wadharau wengine. Shehe wanapiga watu misumari.
Sasa kwa kuaminisha Dr. Luhana, upo tayari kumrejesha Macvoice kwenye game na aweze kuwa star, lakini kubwa zaidi aweze kutimiza yale matakwa ambayo mmekubaliana, pengine masharti au la. Uambie kabisa watazamaji wa Rich Media wanakusikia muda huu.
Atarudi. Kuteleza sio kuanguka.
Ndio.
Kuteleza?
Sio kwa
Mimi nawaambia yote yule ambaye sio kuteleza anaweza kurudi tena kuwa juu. Kuteleza sio kuanguka. Katika maisha hivyo vitu vipo, shekhe.
Ndio.
Kuna siku unakuwa na 500,000 mfukoni alafu inatokea dharura unakosa hata shilingi 100, lakini unamwambia Mungu, ya Rabbi wewe ndio ule unijalia, utanipa tena. Changamoto vijana wanajisahau, watu wengi wanajisahau. Tena kama wako nje nchi huko wanajisahau sana. Anafika kwa najua yeye kashafika. She mabomu utakayopokea huko. Utajikuta wewe ni wakuumwa kila siku, wakuumwa kila siku, wakuumwa kila siku huko. Utapokea mabomu huko. Hamna watu wanaumizwa kama wao ambao kwenye familia unasikia, yule yuko Ulaya. Yuko Dubai. Shehe, watu hawalali huko. Unajikuta unapata pesa zinapitiliza tu. Wewe ni yani wewe kila siku ni majanga, kila siku ni majanga. Ni lazima uwe na watu wanaokupambania katika maisha yako yote, lazima uwe na watu wanaokupambania. Kama uwezi basi wewe kila siku piga goti, mwambie Mwenyezi Mungu. Lakini kuna maradhi ambayo shehe tukitumia dua tuyatoi ng'oo. Mnakutana na mtu anakuambia nimeshasomewa visomo vyote,
Ndio.
lakini bado
Hamna kitu.
kinakuja hapa nikichukua dawa yangu hii, dawa hii, dawa hii, nikipiga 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 nikipiga, Mungu anafanya wepesi.
Okay, kwa kumalizia nataka msanii ambaye uko nyumbani, celebrity yoyote, star yoyote ambaye unahitaji kuwa star zaidi, nikwambie kwamba Dr. Luhana anapatikana Kimara Bonyokwa. Niko naye hapa, anaweza kutaja namba yake kwa usahihi, then utakuwa umetisha zaidi ukimpigia, na tutakupitishia hapo kwenye screen yako, iwe kwenye laptop, kompyuta au simu, utakuwa mjanja kila siku. Aweze kutajia namba yake, then wewe star uliopo huko mtaani unataka kuwa star zaidi, mcheki akupe mauwezo. Tunafahamu kabisa ya kwamba amesaidia wa mastaa wengi kabisa, Tanzania, amevuka mpaka Afrika huko. Ni noma sana.
Okay, namba yangu ya simu ni ile ile. Lakini kabla ya yote kwanza niwaambie.
Ndio.
Slogan yangu kila siku nawahasa watu tupendane. Ukipata nafasi ya kumwomba Mungu, muombe Mungu. Na ukipata nafasi ya kuwa mwanga, kuwa mchawi, kuwa mchawi. Ndugu hawezi kukusaidia kitu wewe. Ndugu akikusema hawezi kukusaidia kitu wewe, wanasubiria washuhudie maanguko lako wewe. Yaani usifanye kitu kusema kwamba familia itanichukuliaje kwa mimi ni mtu wa aina gani. Hapana. Ndugu anataka kusaidia wewe, anataka kuanguka, anataka kuona wewe unaanguka wewe, mama yako mdogo anataka kukusaidia kwa sababu yeye bwana watoto wake anataka wafanikiwe kuliko wewe. Ili ajisifu kwa wanawake wenzie kwamba mimi wanangu wamefaniki. Si shangazi yako anataka watoto wake wafanikiwe kuliko wa kwako. Usiache kutafuta pesa au kupambana. Unapona mambo yako uyaelewe, ukaacha kwenda kwa watu kama sio kwenda kufanya mambo yako mengine. Eti kwa sababu ndugu watanichukua mimi mshirikina. She. Utaanguka, watoto wao wanafanikiwa, wewe unateketea. Kwa upendo ndio nguvu imara. Ukimpenda mtu huwezi kumzuru. Kwa mtu wengine wanatupenda kinafiki. Yule mwanangu, mwanangu, lakini ni mnafiki. Usiku ndo nakumaliza. Pesa zetu sisi wenyewe, unapompa mtu pesa angalia. Msitoe tu hela ovyo ovyo. Hela zinawamaliza. She, usitoe hela ovyo ovyo. Yaani hela zetu sisi wenyewe ndio zinatumaliza shehe wangu. Kwa hiyo usitoe hela ovyo ovyo. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Basi na namba yangu ni 0768247710. Wewe ambaye uko nje ya nchi ni jumlisha 255 768 24 7710. Nipigie simu muda wowote. Japo niko busy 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 busy. Yaani niko busy. Naona simu hiyo. Kwa hiyo ukinipigia simu ukiona sijapokea nitumie message. Anisikia vizuri shehe? Ehe, mtu ukinipigia simu ukiona sijapokea nitumie message. Tuma message basi.
Okay, tukushukuru sana Dr. Ruhana, umetudavulia kile ambacho kimekukuta. Macvoice ulikopo huko nyumbani, nikwambia kwamba Dr. Ruhana anakuita kulingeni na nimekuahidi kwamba utarudi kama ulivyo zamani na utakuwa zaidi. Mimi naitwa Presenter Rich, nikushukuru sana Dr. Ruhana. Nyuma ya kamera yuko Abu the IT.
Mashaallah.